Mungu kwanza, mengine baadaye. Sijui mwenzangu hapa ulienda?
Mimi hata sijaenda.
Agi ulienda?
Sijaenda mwenzio.
Kwa sababu gani wakati Mungu kwanza, kila kitu baadaye.
Nilikuwa na mishe zangu bana leo.
We Mungu na mishe zako jamani.
Jamani, subiri kwanza nikwambie. Sisi ibada yetu tunaanza saa 1:30 asubuhi. Tunatoka saa 3 kamili. Sasa ulikuwa na mambo gani yale ya asubuhi?
Ni asubuhi ile kuamka, afu saa 3 kila kitu ibada
Yani eti
Na mambo yangu jamani, kwa lazima niende kanisani jamani.
tayari. Lazima uende kanisani kwa sababu Mungu kwanza, mengine baadaye.
mengine baadaye.
Afu cha kwanza ibada inaanza saa 1:30, saa 1 kamili, saa 3 tayari.
Sasa
Vipi wewe mpaka saa 1 hiyo una safari? Safari ya kwenda wapi?
Kwa hiyo umeniuliza maswali ili unichambe au?
Hamna, wewe tueleze ulienda wapi hiyo asubuhi asubuhi mapema?
hapana, sio kukuchamba.
Mimi nilikuwa na mishe zangu bana huko.
Ah, hainiingia akilini kabisa. Inakuwaje kikombe kinapotea katika mazingira ya kutatanisha? Ni kivipi inaweza kutokea hivi? Je, ni mauzauza au kuna mtu anacheza na akili yangu? Ah, inashangaza sana. Ila sina budi kukubaliana na hali. Ila hii ni kali ya mwaka. Hata nikimwambia rafiki yangu sidhani kama ataweza kunielewa. Anyway, yameshapita.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri, ikifika Jumapili muende kanisani.
Mimi huwa naenda
Usizubazuba. Shogangu.
nani?
Tutakuwa yule jamaa.
Msikilize.
Ngoja nimsikilize.